Welcome back to my YouTube channel. It's Pretty Wangui here once again. Leo niko hapa na Fino kwa taka tupige story na yeye, tumjue, tupe story yake vile life imekuwa kafika mpaka mahali yako. So kabla kitu yoyote, kwanza tuambie jina yako.
Mi kwa majina naitwa Finn Ramla. Nimegrow huko Dandora Phase 4. Huko ndo nilikuwa nashinda.
Na life ilikuwa ulireziwa na wazazi wote ama?
Mi nilikuwa na wazazi wote but tulikuwa watoto wengi yenye wazazi wetu wangepata chance ya kucontrol kila mtoi. Unajua sisi tulizaliwa watoto wa tisa, unaona? Na si ati life yetu ilikuwa sawa.
Na mlikuwa mnaenda shule nyi wote? Wewe ndio first born?
Mi ni third born.
Na mlienda shule nyi wote?
Wa mbele mmoja ndo alimaliza. Huyo wa pili nayo hayuko sahi, ni marehemu, ni brother yangu. Lakini mi nilimaliza. Nilimaliza shule hadi form 4.
Okay, na after kumaliza shule nini ilifanyika?
Mi nimemaliza tu kimungu mungu. Mi hadi brother yangu kudedi ndio ilifanya nikarudi shule. Singerudi shule.
Hebu kwanza.
So mimi life yangu tu, life yangu yote nikaa, hadi ukiniona tu, life yangu yote nikaa imekuwa tu kwa crime. Mi na huyo brother yangu, lakini huyo brother yangu venye aliuliwa ndo alifanya nikaacha crime. Juu mimi na brother yangu ameniacha na miaka 4. Tulikuwa tunaendaga kuibia watu.
Ngoja, brother yako aliuliwa kwa nini?
Aliuliwa akiwa kwa crime, tulikuwa na yeye. But mimi nilipata chance, Mungu alinisaidia nikatoroka, unaona? Huyo brother yangu tulikuwa tunaenda kuiba naye Juja nini. Si hata mama yetu ndo alikuwa anatuwekeanga silaha, unaona? Yaani yeye ndo alikuwa anatu engage tuendelee kufanya crime juu alikuwa analeteanga dosa zingine, umekuja umepona leo umepata kitu kaa 10,000 unampatia 5,000, unajua anaendelea kufurahia. Hadi ukimwambia mam leo nimepata hii, shika unifichie hii bunduki, anakuwekea hadi kesho, hadi yeye ndo anakuamsha anakuambia, "Hey, my son, kweli leo huendi kazi?" Juu alikuwa anajua yenyewe tulikuwa tunakuja tunamletea dopoa, unaona?
Sasa after brother yako alikufa, bado uliendelea na hiyo crime ama uliacha?
Niliendelea juu mam alikuwa ananininia, ananipatia pressure, oh, anataka do nini, juu unajua mimi buda yangu ni mtu alikuwa mlevi nini nini, hakuwa anatoa do.
Sasa mama yenu ndo alikuwa na wapush mfanye muibe?
Alikuwa anatupush tuibe, but siwezi mjudge juu unajua si hatukuwa na do kwetu. Hiyo ndio ilikuwa the only option.
So, hadi wa leo uliendelea kuiba ama ulifika state yenye ukaacha hadi ukareform?
Nilifika mahali nikaacha juu mamangu alidedi, ikabidi nianze kujitegemea kimimi.
Nini ilimuua?
Alidedi tu, na alidedi tu, yani kudedi ya kawaida.
Na kuna time yenye ushaishikwa ama ukajaribu kunini?
Mi kushikwa labda nimeshikwa na mapolisi juu mi singeshikwa na watu juu najua mi brother yangu alikuwa na bunduki mbili. Alikuwa ananipea moja, moja ni yake tunaenda kuiba naye, but siku yenye alidedi mi sasa nilibaki na moja yangu. But kuna siku nimeshikwa kwa nyumba na nimeletewa mapolisi na watu. Nikapelekwa jela na position ya gun. Nikakaa huko 6 months, huko remand, huko Inda. Nikakaa huko 6 months, nikatoka nikaona yenyewe hii maisha ya crime si poa. Nikaamua yenyewe acha nijaribu life ingine. Ndio.
Na after kuacha crime ulifanya nini?
Alipata na maarifu zangu kaa kina Tony nani, wakaniambia yenyewe arifu yetu na venye umekaa jela nini nini, wakaanza kunionyesha venye naweza hustle, vitu kaa kuchukua matakataka hizi kwa maploti nini nini, kukua makanga, yani hizi tu mashughuli shughuli hizi, hustling hustling.
Hustle. Sasa na ni nini ilikuinspire hadi ukaamua kuacha hii story ya crime?
Ni venye nili waste time huko, ka singepelekwa nini bado ningekuwa nafanya, unaona? Ni venye nilienda huko Inda nikarudi nikapata oh, ile silaha yangu hakuna pale nilieka imepotea nini nini, nimerudi nyuma, marafiki zangu wengi wameuliwa. Kwanza kuna mmoja aliuliwa huko Saika tu juzi tu. Alikuwa anaitwa Kevin.
Na ukifanya hizi crime, ni nini ilikuwa kwa akili yako?
As unajua tu ni drugs tu. Si ati nini drugs, unajua ukivuta bangi mbili ama ukunywe pombe unafikiria ai nini nini. Hakuna kenye unaogopa. Ukivuta bangi unapoteza ile fear, unaona, unapoteza ile uoga. Sasa hakuna kenye unaogopa.
Na una regretting kufanya hizo vitu zote? Ama maisha tu inaendelea?
Siwezi sema na regret juu hadi ilifanya brother yangu akadedi. Inaniumanga sana. But siwezi regret juu nilikuwa napata do nini nini, siwezi regret.
So tukimaliza, unaweza ambia nini msee mwenye sahii ako into crime?
Naweza mwambia tu ni crime haisaidii. Juu mimi nimeshika do mob do, na haijanisaidia mpaka leo. Yaani hizo do za crime haziwezi saidia. Ni hizi tu starehe starehe nini nini. Haziwezi peleka mtu mahali. Crime ni tamu ndio. Mimi nimeifanya ni tamu. Hawezi tamani kuiacha. Juu unapata do leo, do kesho. Yaani ni do yenye iko. But haiwezi kupeleka mahali. Labda udedi ama uende jela. Watu tu wajaribu kureform. Sahii unajua sahii. Sahii wera ni mingi, sahii hakuna ati nini. Sahii wera ni mingi. Kuna hizi shughuli shughuli Sonko anaitia watu nini nini. Sahii Ruto bado anaandika watu nini nini. Sahii shughuli ni mingi. Crime haiwezi saidia mahali.
So mmesikia kutoka kwa Fino, crime is ID, watu wa reform. So that's it for today. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, comment and share.